Habari za leo. Chachu kidogo huchachua donge zima. Neno la Mungu linasema kuwa chachu kidogo huchachua donge zima. Ninachotaka kusema hapa ni nini? Tanzania ni taifa lenye amani, na amani yetu hii tulionayo hatukuipata kwa neema. Najua nikwambie kitu kimoja. Kuna tofauti kati ya neema na haki. Neema ni nini? Neema ni kitu ambacho unakipata bila kutumia nguvu yako yoyote ile, bila kutumia ushawishi, bila kuomba na kubembeleza na kupiga magoti, bila makusanyiko kwa njia moja au nyingine ya kuweza kukusaidia kupata kitu hicho. Neema. Neema ni bahati. Neema ni kwamba ni kitu ambacho unakipata bila stahiki yako. Basi ghafla umepata kitu hicho. Hakikuwa stahiki yako, hakikuwa cha kwako, umekipata kwa neema. Hiyo ndiyo neema. Lakini haki ni stahiki yako, ni kitu ambacho ni cha kwako. Hiyo ndiyo haki, ni stahiki yako, ni halali yako. Unaona? Sasa amani yetu Tanzania tulionayo leo hii hatukuipata kwa neema. Naposema hivi unielewe kwa haraka, usikimbilie simaanishi kwamba amani yetu tuliipata kwa nguvu, kwa kupigana. No. Ndio maana katika bendera yetu ya taifa alama zilizopo, rangi zilizopo zote ni za amani. Kwa wale watoto wadogo ambao wanaweza wasijue hili, labda niseme rangi zote ni za amani, zinaashiria amani. Ikimaanisha nini? Kwamba amani yetu Tanzania tuliipata katika hali ambayo haikuwa ya nguvu, ila kuna bidii iliyofanyika. Naposema kwamba haikuwa ya nguvu, maanake hatukumwaga damu kupata amani. Tanzania haikumwaga damu, ila kuna bidii, kuna juhudi, kuna jitihada zilizofanyika pasipo kumwaga damu. Na ndio maana nasema kwamba hatukuipata kwa neema, kwamba ghafla basi tu tukapata amani. Hapana, kuna juhudi, kuna jitihada, kuna bidii zilizofanyika tukapata amani. Kwa maana hiyo sasa tulipata amani katika jitihada hizo, ijapokuwa amani hiyo ilikuwa ni haki yetu kupata amani. Amani hiyo ilikuwa ni haki yetu kupata amani, lakini tukapata amani katika mazingira ambayo si ya kumwaga damu, si ya kumwaga damu. Hiyo ilikuwa ni kutokana na Mungu alivyopenda iwe. Sasa Kwa sababu juhudi zilikuwepo, jitihada zilikuwepo, zilifanyika kwa ajili ya kutupatia amani wa Tanzania. Hizo juhudi na jitihada ambazo zilitumika wakati ule, tunahitaji pia kufikia hatua tukazikumbuka, tukakumbuka kwamba amani tulionayo, kuna watu walihangaika, kuna watu walishughulika, kuna watu walitengeneza mazingira ya amani yetu. Sasa mtu mwingine hapa anasema wewe hubiri Injili. Kwani hii sio Injili? Hii sio Injili? Nani kakwambia kwamba hii sio Injili? Nani kasema? Nani kasema kwamba hii sio Injili? Hii ni Injili tosha. Ile ni Injili pevu ambayo imepevuka zaidi. Najua pia na mambo mengine. Na ule uongo wa watu kuambia kwamba oh, sijui siasa, sijui nini. Mimi hapa sijapiga siasa. Watu hawana uelewa, watu hawana uelewa, watu hawana uelewa. Watu hawana uelewa. Maneno haya ninayosema si siasa. Si siasa. Mhubiri wa Injili kama hawezi kuyajua haya, basi huyo mtu ni kivuli. Anyway, tuyaache hayo. Sasa amani yetu Tanzania tulionayo, ndugu zangu wa Tanzania, tuikumbatie kama kuku anavyoweza kukumbatia vifaranga vyake. Otherwise, vinginevyo, kama tukimesa, kama tukichukulia poa, tukacheza cheza na amani, tukasema kuna bwana hivi na hivi, kwanza tutakuwa tuwatendei haki wale jamaa waliokuwepo enzi zile wakitafuta amani kwa ajili ya taifa la Tanzania, wakitafuta uhuru. Naposema maana maanisha uhuru. Kama usingekuwa uhuru tusingepata amani. Tumepata amani Tanzania kwa sababu ya uhuru. Amani yetu ni matokeo ya uhuru wetu. Sasa kama kuna watu wanafikiri kwamba Tanzania hatuna amani, unajua Tanzania hivi na hivi na hivi, Tanzania hivi na hivi na hivi, hao wanasema kama wanaweza kusema, lakini nadhani ni kusahau. Issue yangu ni nini? Point yangu ya msingi ni nini? Tusichezee amani yetu Tanzania. Na kwa kusema hili, kuna mazingira yanasikitisha wakati mwingine. Niseme na hili. Kuna wakati mwingine kuna kuwepo na mazingira na mambo ya kusikitisha. Wale ambao tunadhani kwamba ni wazalendo wanayajua mambo haya, wanayajua mambo haya, wanajua kwamba amani yetu tuliipata katika mazingira ambayo yalikuwa ni ya neema, lakini neema isiyo neema. Nimeisha kuambia kwamba neema ni kupata kitu bila jasho lako, bila jitihada, bila juhudi. Sasa tunadhani watu wanayajua haya kwamba amani yetu ilipatikana kwa jitihada, kwa juhudi, pasipo kumwaga damu. Haikuwa neema kama neema kupata amani, ijapokuwa amani yetu ilikuwa ni haki yetu kuipata amani. Namaanisha nini? Kupata uhuru. Wewe ukikariri tu uhuru, kariri uhuru, kariri uhuru. Nimekwambia uhuru tulionao ni matokeo, amani tulionayo ni matokeo ya uhuru. Amani tulionayo ni matokeo ya uhuru. Kwa ninaposema amani, mawazo yakupeleke kwenye uhuru pia. Sije ukachanganya changanya vitu hapa ukakimbilia kucomment vitu ambavyo hujavielewa vizuri. Sasa kuna watu ambao wana mess up, wana mess up, ni kama wana, yani wanaangalia upande mmoja. Wanaangalia upande mmoja wa shilingi. Yeye anaangalia anachokitaka asikikose, anachokitaka asikikose. Asikikose, basi anasahau kwamba unaweza ukakipata hicho unachokitaka, lakini usikienjoy, usikifurahie. Unaweza ukapata hicho unachokitaka, lakini kama hakuna amani katika taifa, katika nchi, hicho ulichokipata usikienjoy, usikifurahie.
Na haya ndiyo mambo ambayo tunaomba sana watumishi wa Mungu ili Mungu atusaidie. Katumia kauli kauli hivi za hivi za hivi, kauli kauli za hivi hivi, kauli kauli za hivi hivi, za hovyo hovyo, za kutoa toa hovyo hovyo, ukilenga kukitaka kitu fulani, kumbe hicho kitu utakipata, ile inawezekana usikienjoy, usikifurahie kwa sababu umecheza na amani. Umecheza na amani. Pasipo amani hutakula. Pasipo amani, mimi mtumishi wa Mungu, ibada sitafanya. Pasipo amani, wewe kiongozi utamuongoza nani? Hakuna amani. Utamuongoza nani? Hakuna amani. Pasipo amani hakuna maendeleo yatakayokuwepo katika taifa. Kwa hiyo amani ni ya muhimu kwa watu wote, pasipo kujali itikadi za vyama, za siasa, za kidini, za amani ni ya muhimu kwa watu wote. Kwa hiyo ningependa wale wanaoendelea na kampeni zao na siasa zao, mimi siko upande huo, mimi niko multi-purpose. Siko upande huo. Siko upande huo, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni muonaji. Sijui ukasema niko upande mmoja, sijui hivi. No, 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 no. Ila lazima tuwe na hali na mazingira ya kuona kwa mbali ili kuja kulisaidia taifa lisiingie katika, siwezi kuingia katika changamoto. Changamoto. Kama mtumishi wa Mungu lazima niseme haya ambayo Mungu ananiambia niyaseme. Sasa basi, amani yetu ya Tanzania ilindwe, ilindwe kwa jinsi zote, kwa njia zote. Lakini katika kuilinda isije ikawa kwamba njia za kuilinda amani ndizo njia za kuchafua amani. Hiyo ni la muhimu pia. Yaani isije ikawa kwamba njia zitakazotumika kuilinda amani yetu zikawa ndizo hizo njia za kuchafua amani, za kuondoa amani. Hapana. Hapa tunahitaji Mungu sana atusaidie pande zote. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie pande zote. Na wale ambao nilikuwa nimeshadokeza hilo, wale nyinyi mnaofanya kampeni zenu, hebu angalia sana, msije mkawa ndio vyanzo vya kutuchafua Watanzania. Watumishi wa Mungu tuko tunaomba hapa, wewe usauombi. Wewe usauombi. Wewe muda wa kuomba unao wewe. Muda wa kufanya maombi unao wewe. Unao wewe. Una muda wa kufunga siku tatu wewe, ukaomba, ukaombea taifa. Una muda huo wa kufunga siku tatu ukaomba. Una muda wa kufunga hata masaa 12 wewe ukaombea taifa wewe. Hata kama mnakimbia kimbia, mnataka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi kwenye siasa zenu hizo, kwenye kampeni zenu. Lakini muda wa kuomba unao wewe. Unao wapi, saa ngapi, lini? Sana sana wengine muda walio nao ni kwenye ushirikina nyakati hizi. Wengi nyakati hizi sasa ndio wanaingia kwenye ushirikina. Badala ya kumwomba Mungu akakuingiza katika nafasi unayoitaka. Nyakati hizi ni ushirikina mtupu. Lakini mkumbuke kwamba watumishi wa Mungu tuko tunaomba. Tuko tunaomba, tunaliombea taifa. Tunakuombea na wewe pia, tunawaombea nyie. Sasa itakuwa ni ajabu tunawaombea, kumbe ndio wanaokwenda kusababisha vurugu, ndio kwenda kusababisha machafuzi na lugha za hatari hatari, kuja kuchafua taifa letu la Tanzania. Taifa la Tanzania sio mali ya mtu, sio mali ya mtu binafsi. Taifa la Tanzania sio mali ya mtu binafsi, ni mali ya Watanzania wote. Kwa hiyo lazima kila Mtanzania anayejitambua ayaseme maneno haya kama ninayosema mimi. Kila Mtanzania anayejitambua na watumishi wa Mungu wanaojitambua lazima ayaseme maneno haya pasipo kupepesa macho, kwa sababu taifa la Tanzania sio mali ya mtu binafsi, ni mali ya Watanzania na vizazi vyetu na vizazi vilivyopo na vitakavyokuja baadaye na baadaye na baadaye. Kama wale waliokuwepo walioandaa uhuru tukapata uhuru na tukapata amani, walivyokwisha kutoweka wengine. Sasa tunahitaji taifa hili liendelee kulindwa, liendelee kukaa salama, liendelee kutulia, ili vizazi na vizazi vikute amani ya Tanzania ikiwepo.
Nilishakwambia kwamba kuna mataifa mengine jirani zetu wanaionea amani yetu tulio nayo gere. Wanaona gere kwa ajili ya amani ya Watanzania tulio nayo. Naona? Hilo lijue. Sasa usijue ukawa wewe ndiye agent wa kuondoa amani ya Watanzania. Usijue ukawa wewe ndiye agent, ndiye wa kwanza wa kuondoa amani, kuondoa tulivu wa Tanzania kwa kauli zako chafu chafu hizo kwenye kampeni zako, kwenye kampeni. Naona? Kwa hiyo mimi niseme hili jambo kwamba please, please, please. Tunaiomba Tanzania itulie. Tunaomba Tanzania idumu katika amani tulionayo. Lakini pia tuendelee kuiombea Tanzania. Wale ambao hawana nafasi ya kuomba ndio ambao wanaweza pia kuchafua taifa. Lakini pia nachosema nini? Wewe ambaye una nafasi ya kuomba, tuendelee kuliombea taifa la Tanzania. Tuendelee kuliombea taifa la Tanzania. Lakini hatutafurahi endapo sisi tunasugua magoti kuomba, tunajinyima kula, tunajinyima vyakula, tunafunga na kuomba kuliombea taifa, tunatangazia waumini wetu kuliombea taifa, kuomba kwa ajili ya uchaguzi ukae salama, kampeni zikae salama, alafu nyinyi mnasimama kwenye mabaraza yenu, kwenye majukwaa yenu mnaanza kutamka tamka ovyo ovyo. Hapana. Tutakuwa mmetusababisha sote tusione umuhimu wa ninyi kuwepo katika nafasi zenu. Naona? Kwa hiyo nihitimishe maneno haya kwamba maombi yangu na maombi yetu ni kwamba amani ya Tanzania ni tunu, ni zawadi tuliyopewa na Mungu. Kuna maadui wapo, believe or not, kuna maadui wapo wanatamani Tanzania ingechafuka na yenyewe ingechafuka. Na ndio maana ukitokea jambo fulani tu likatokea dogo kama haya yanayotokea tokea, ukisoma comment vizuri utaona wanao comment hivi na hivi na hivi, ni kama kuna watu fulani fulani wanataka kuchochea chochea, wanataka kuchochea chochea kwenye comment fulani fulani. Naona? Lakini licha ya hilo kuna watu ambao hata kama wako mbali, hata kama hawata comment, wanatamani Tanzania nyonge chafuka ili waweze kutimiza wanaweza kuyatimiza kupitia uchafuzi wa Tanzania. Naona? Sasa tusije tukafanya maombi, tukajinyima kula, tukafanya hivi, kumbe wenzetu wanatuchafulia, wenzetu wanavuruga, wenzetu wanafanya hivi. Mungu ibariki Tanzania. Na niombe kwa Mungu awasaidie wale wanaosafiri sasa. Kuna mnaosafiri kwenye vyombo vya magari, mnasafiri mikoa na mikoa, wilaya na wilaya. Hebu hubiri amani ya Watanzania. Hubiri amani, hubiri amani. Ndio. Sema na mambo yako hayo unayoyasema, lakini usisahau kuihubiri amani. Usisahau kuihubiri amani. Na wewe Mungu akusaidia kushike ulimi, usije ukafyatuka fyatuka maneno ambayo inaweza kawa chanzo cha vurugu kwa taifa letu la Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki serikali ya Tanzania. Asante. Shalom. Bishop Kaindaguza naongea hapa.